Naam, niseme shukrani sana ziende kwako wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kila wakati kuhakikisha kwamba unatazama UhondoTV kwa vipindi na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Na hii hapa ni Uhondo Michezoni, sehemu pekee ambayo tunakutana kuweza kujuzana yale ambayo yameweza kuchanua anga na kutikisa katika upande wa kimichezo, kuweza kujua ni yapi ambayo yamejiri. Hayo je, yaliyojiri yana ukweli gani, yana undani gani? Tunakuja kuyapapasa na kuyapekua pekua hapa ndani ya Uhondo Michezoni kuweza kupata undani wa hizo taarifa. Bila shaka wewe sio mgeni kwetu. Kama wewe ndo kwanza leo umejiunga nasi kuweza kutazama Uhondo Michezoni, basi niseme karibu sana kwa mwanafamilia yetu, na hakika hautojutia kwa miongoni mwa wanafamilia ama watu ambao wanafuatilia Uhondo Michezoni. Mimi ni wako top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi sambamba na Omari Hasani mzee wa Dimbani.
Mimi niko vizuri.
Tuje kutengana.
Tena vipi tena? Tupo tunawashughulikia wananchi.
Kabisa. Na tupo kwa shughuli hiyo, na bila kupoteza wakati tunayo taarifa ambayo pengine imekuwa kubwa katika wigo mpana wa kimichezo siku hapa leo, na inaweza ikawa neema kubwa kwa wanamichezo na wapenzi wa michezo kwa ujumla kuhusiana na taarifa ambayo inahusu michezo kwa ujumla, kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa bungeni leo wakati akizindua ama kufungua bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameweza kuzungumzia pia masuala ya michezo, pia hakuacha kuweza kuzungumzia pamoja na kuonesha kuwa zaidi ambapo serikali kwa kipindi hiki cha miaka 5 itajikita zaidi katika kuhakikisha kwamba inajikita katika upande wa michezo ili kuweza kuinua fursa kwa ujumla.
Unajua leo ilikuwa ni siku kubwa kama taifa baada ya shughuli za uchaguzi. Leo Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa anatoa dira, kwa maana mwelekeo wa serikali kwa miaka 5. Amegusia kwenye nyanja nyingi zaidi, lakini kwa sisi tumechukua moja ya eneo muhimu alilogusia ni katika eneo la michezo, na aligusia kwa namna ambavyo kwanza alitakia heri timu ya taifa na wana masumbu akiwemo Mwakinyo ambaye leo wanaenda kuliwakilisha taifa, lakini kwa zaidi aligusia na timu ya taifa kwamba kuna pesa wataongeza katika timu za taifa ili kuzipa nguvu katika shughuli mbalimbali ambazo watakuwa wanazifanya. Na kwa hili ni kubwa na ni kitu ambacho sisi sasa kama watu wa michezo kwa kiasi hicho tulikuwa tunakihitaji kukiona, na wizara sasa nafikiri hiyo katika wizara na baraza la michezo kwa maana BMT wana nafasi ya kuzingatia kile ambacho kilisemwa, kwa sababu leo rais amezungumza mengi. Kwa hiyo wao ndio ambao wataenda kuwa watekelezaji wa yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza. Sasa tunatarajia katika miaka hii 5 tuone huo mwelekeo ambao rais aliuzungumzia.
Na Rais kesha bariki. Kwa hiyo wale ambao ni watendaji wake, jukumu kubwa ni kuweza kufuatilia na kusema bwana mheshimiwa, haya ambayo uliyasema pengine tuyatekeleze kwa kiasi fulani hivi, au pengine tumefikia hatua fulani na tuendelee kuyatekeleza. Tuweze kusikiliza na kutazama kwa ufupi tu kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na Rais Dr. Magufuli kuhusiana na nyanja ya kimichezo.
Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa.
Na ni Rais Dr. John Pombe Magufuli kama ambavyo umeweza kumsikia. Inaweza kuwa ni fursa kubwa kwa upande wa kimichezo kwa sababu tumeshuhudia wakati kipindi cha hapa katikati kumekuwa na dosari nyingi, hususan zaidi kwa timu ya taifa kuonekana kwamba inashindwa kufanya vizuri na sababu tofauti tofauti zikionekana na uchumi zaidi kuonekana kuna kwamba wachezaji wakati mwingine hawapewi stahiki zao kama wachezaji wa timu ya taifa.
Ya, kuna changamoto hiyo si kwa Tanzania, kwa Afrika. Unajua kuna baadhi hata timu wachezaji walishawahi kugoma ikiwemo Nigeria nafikiri na Kameruni, hata Kenya kama uliwahi kusikia watu wali hela ile kidogo walioahidiwa.
Mwaka jana kwenye michuano ya CECAFA Rwanda walishindwa kwenda kuiwakilisha kwa sababu ya ukata.
Ya, unaona. Kwa hiyo na ukiangalia wale wanaenda kuliwakilisha taifa na wanakuwa ni mabalozi zaidi ya kile ambacho sisi tunakiona. Kwa hiyo kama serikali imeona kuna haja ya kuongeza hiyo, na unaweza ukarejea, huu utakuwa ni mwendelezo. Unaweza ukarejea, Mheshimiwa Rais aliwahi kutoa bilioni 1 chini ya mashindano yale ya AFCON Under 17 ambayo alifanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo utakuwa ni mwendelezo. Sasa inaonekana kuna kitu amekiona, kwa hiyo kuna haja ya kuendeleza kutia mkazo, na timu ya taifa kwa kiasi kweli wanapitia mazingira magumu kwa nyakati tofauti tofauti.
Mpaka wadau wajitokeze wachangie.
Uwaga kuna muda mwingine wa michango kwa upande walau kidogo kwa upande wa timu za wanaume wanabahatika katika hilo, lakini kwa upande wa wanawake kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, waliwahi kuchukua ubingwa wa Rwanda, walitoka kule na basi mpaka wanafika Tanzania kwa sababu ya harakati kama hizo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna nguvu inawekezwa, na uzuri sasa hivi walau kwa kiasi kuna dira, mwelekeo mzuri wa timu zetu za taifa unaanza kuonekana taratibu taratibu, iwe za wanawake na kwa wanaume kote tayari kumeanza kuonekana. Chini ya miaka 17 unaona kidogo kuna faida angalau tunaanza kuiona. Chini ya miaka 20, chini ya miaka 23 kuna vitu vinaanza kuonekana, na hata timu za taifa kwa upande wa wanawake na wanaume kote unaona kuna mafanikio walau yanaanza kuonekana. Kwa hiyo kwa kauli hii ya Mheshimiwa Rais sasa amewapa sasa changamoto wale wanaozishughulikia hizo sekta, kwa maana sekta ya michezo BMT wanatakiwa wazidi kuongeza nguvu. Sasa hivi tumeona mpira wa miguu kwa kiasi kikubwa ndo mchezo ambao una thamani, lakini ngumi nao sasa hivi unaweza ukaona leo katika hotuba ya Mheshimiwa Rais limetajwa jina nafikiri katika hotuba nzima katika zile dakika 84 mtu aliyetajwa kwa jina moja kwa moja ni mtu mmoja ambaye ni Hassan Mwakinyo ambaye ni bondia. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari nguvu ile ya mchezo wa ngumi nayo imeanza kuwa kubwa. Kuona na michezo mingine nayo inatakiwa iamke. Riadha tuone, kwa sababu rais amezungumzia, hakutaja mchezo mmoja, ametaja michezo kwa ujumla. Watu wa riadha kuna namna unatakiwa sasa kuamka kupitia baraza la michezo BMT, uzuri na hata katiba ya BMT nayo ilibadilishwa chini ya aliyekuwa waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe aliushughulikia ule mchakato, na kitu bora zaidi Dr. Harrison Mwakyembe mwenyewe ni mwanasheria. Kwa hiyo hata ile katiba ambayo ilikuja yeye mwenyewe alipitisha akasema kweli hii inaenda kutupa mwelekeo mzuri katika michezo, iwe ni mpira wa kikapu, kote tuanze kutengeneza mazingira mazuri kwa miaka hii mitano ambayo Mheshimiwa Rais anasema kwamba anahitaji kutekeleza kila kile ambacho amekiahidi.
Naam, nizungumzie tena kwa timu ya taifa. Mara ya mwisho kushuhudia timu ya taifa ikishikwa mkono na serikali pengine inaweza kuwa ni kipindi cha Marcio Maximo ambapo ilishikwa mkono na ikafanya vizuri hadi kupelekea kwenda kwenye kushiriki kwenye michuano ya CHAN.
Ya, tulishiriki katika michuano kwa kiwango kikubwa sana na timu ilikuwa ina hamasa sana. Ya serikali ilitoa kauli kwamba shirikisho la soka litafute mwalimu ambaye wao wanaona anafaa na wao wataitia mkono kwa 100% kwa maana kila kitu juu ya mwalimu. Na kweli kwa kile kipindi tulipata timu ambayo ilikuwa nzuri licha ya changamoto ambazo kidogo nazo zilikuwa zinajitokeza za kinidhamu ambazo zilikuwa zinahusisha wachezaji kutoka Simba na Yanga, zilikuwa zimeingia katika timu na zilikuwa zina nafasi ya kwanza kutengeneza mazingira kama ya kuiharibu timu, lakini kwa kiasi kikubwa timu ya taifa ya Tanzania ilipambana sana chini ya utawala ule wa Marcio Maximo akiwa kama yeye ndio kocha, na jukumu lile lilishikiliwa na serikali. Kwa na serikali kwa hiki ambacho amekizungumza kuzidi kuongeza nguvu kwa kiasi kikubwa, kuna nafasi ya kufanikiwa katika michezo kwa siku zinazokuja.
Pengine tujaribu kuvuta picha moja kati ya maeneo pengine ambayo yanaweza yakaleta uzalishaji mkubwa katika upande wa michezo. Pengine serikali zaidi ama kwa kushirikiana na wataalamu wa kimichezo ifanye nini zaidi kuweza kusababisha walau kuweza kuleta faida katika upande huu wa michezo, aidha kuwekeza zaidi, nini ambacho kifanyike? Kwa sababu mimi naweza nikawa na plani labda bwana, katika michezo nataka tupige hatua, lakini tunawezaje kupiga hatua?
Kwanza kitu cha kwanza, eneo namba moja ambalo tunatakiwa kulizingatia ili michezo tuone inasogea, kwanza tupate wakufunzi wenye ubora. Yaani tuweke nguvu kwanza kwenye kuzalisha walimu. Tupate walimu wengi. Na walimu sio tupate walimu wengi, walimu wenye ubora katika kila mchezo. Kwa maana ukipata walimu bora katika kila mchezo, maana yake kila mwalimu labda kwa umepata walimu bora 200, wa soka, maana yake kila mwalimu akiwa na kituo lau kimoja tayari una nafasi katika kila kituo kikikupa wachezaji kama 30 kwa walimu 200, maana yake unaona hapo kuna karibu wachezaji 600 watazalishwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wakikua, sifikiri kama wale wachezaji wakianza kutengenezwa tangu wako chini wakiwa 600, wakija mpaka wanafikisha umri wa miaka 16 17, wakienda under 17, naona kuna picha kubwa ya kuwapata watu kama kina Kelvin John ambao tunawazungumza sasa hivi. Tunaweza tukapata Kelvin John hata 30 kwa miaka ambayo inafuata. Na katika michezo mingine kote, kwanza tujikite katika kutengeneza wakufunzi, hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ili tuweze kusogea katika michezo katika hiyo dira ambayo tunaizungumzia, tuwe na miundombinu wezeshi ya kimichezo. Tunaweza tukashindwa kuipata ile kwa 100%, lakini walau miundombinu iwe wezeshi kwamba mtu anavyoenda kushiriki katika ile michezo, hata mwalimu naye mwenyewe ambaye amesoma, kwa sababu ili mwalimu, unajua kitu mtu ile akifanye lazima kiwe kimemvutia kwa kiasi.
Na miundombinu hususan zaidi katika viwanja.
Ya, katika viwanja kwanza tuanzie hapo kwa sababu ndio wezeshi, tuanzie hapo na ifike katika hatua na sekta binafsi nazo ziunge mkono katika watu ambao watawafikia kwamba kwa ajili ya kwa support. Kuna baadhi ya mashirika yanajitahidi kwa nafasi yao, kuna mashindano mbalimbali tunashuhudia, na hata hapa Dodoma kuna mashindano makubwa tu ya Taifa Cup yamedhaminiwa na moja ya taasisi ya kibenki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni vitu ambavyo vinahitajika kufanyika, na baada ya hapo tuje kuwekeza sasa nguvu kwenye kuhamasisha. Unajua unaweza ukaweka kote huko, unaweza ukatengeneza wakufunzi wa kutosha wakapatikana, miundombinu ikawawezeshi, lakini kama hamasa, vyombo vya habari havizungumzi, bado watu wataendelea kuwa chini. Tuwetengeneze ile imani kwamba kila mchezo una nafasi ya kumtoa mtu kimaisha na watu wakafika kule ambapo panastahili. Tutumie wale ambao wamefanikiwa katika michezo kuzungumzia hayo maswala, viongozi mbalimbali, mashirika hayo ya michezo, baraza lenyewe la michezo kwa maana BMT, wizara ya michezo, kuanzia mashuleni huko itengenezwe misingi ya kuwapata haya mashindano ya mashule, UMITASHUMTA, UMISETA, mashindano ya vyuo kwa maana ya TUSA, kote huko itengenezwe misingi ya kuwatafuta wale watu na kuwa na mwendelezo, kwa sababu changamoto kubwa nao katika maeneo hayo, mwendelezo nao huwa
Yaani tunaweza tukafanya jambo mwisho wa siku kesho tena tunaliachia.
ya kuna mimi naweza nikawa na shuhuda mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ambao nimepita nao kwenye ngazi mbalimbali za kielimu, kwa maana shule ya msingi katika UMITASHUMTA, unaona walikuwa ni wachezaji wenye ubora mkubwa UMISETA, lakini wanafika katika ngazi za kitaifa, mwisho wa siku wanakuwa wanarudi, kunakuwa hakuna ule mwendelezo. Kitu kizuri zaidi katika miaka miwili ya hivi karibuni, kuna baadhi ya mashule yaliteuliwa kwa ikiwemo hapa Dodoma, kuna Fountain Gate pale walipata baadhi ya wachezaji ambao walienda wakakaa pale kwa ajili ya kuongeza ubora. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke katika misingi ya namna hiyo katika michezo yote, licha ya kuwa soka ndio unaonekana ni mchezo ambao umepewa kipaumbele zaidi.
Kweli, kwa mfano mashirika haya kama Fountain Gate, kwa maana taasisi hizi ambazo zinajitolea kwa ajili ya kuweza kusupport michezo na huenda zikawa zimeanza kujikita taratibu na wakianza kwenye football zaidi kujiwekeza, lakini tumeona baadhi ya taasisi ambazo zinaibuka kwa kasi na kupotea kama Alliance inaonekana imeanza kufifia fifia, pengine nazo hizi zinahitaji kushikwa mkono ili ziwe na mwendelezo ule ule wenye moto zaidi.
Ya, kuna haja. Unajua wale kwanza ni watu binafsi. Unajua mtu binafsi anapojitolea kufanya jambo kwa ajili ya maendeleo ya taifa, kuna namna ya kumuunga mkono, lakini sasa na wao wenyewe watengeneze misingi ya kuungwa mkono. Unajua unapohitaji kuungwa mkono, basi mtu anayekuja ili akuunge mkono lazima akute umetengeneza hiyo misingi. Umetolea mfano Alliance, unaweza kuangalia namna ambavyo walikuwa wameanza, wana miaka mingi hawakuwa na mpango wa kuja kushiriki ligi kuu, lakini pale walipoamua kwamba tucheze ligi daraja la pili, daraja la kwanza, vijana wao wale wale tufike mpaka ligi kuu.
Vijana wale wale.
Wamefika ligi kuu, lakini unaweza ukaona ule uongozi wa timu, kwa sababu watu wengi huenda kituo cha Alliance wanakifahamu, lakini huenda walikifahamu zaidi kupitia timu kama timu. Sasa ule uongozi tu wa timu wenyewe jinsi ulivyokuwa unaenda unawakilisha, ule ndo unatoa picha ya aliyokuwepo kule chini. Huenda kule chini kuna mengine ni mazuri, lakini kwa huku juu kwa kuwa kuna mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki kwenye timu, na unaweza karejea walimu wengi walishazungumza, si masuala ambayo labda hayako wazi, yako wazi kwa kiasi kikubwa. Timu imeshuka daraja, sasa mpaka kushuka daraja tena uje uungwe mkono ni kitu ambacho kinaleta maswali ya kujiuliza, ilikuwaje ukashuka, zile changamoto je bado zipo au hazipo? Kwa hiyo ni namna ambavyo wanataka kujitathmini na uzuri waongezeke, Alliance kama mwazungumzia, Fountain Gate na wengine na wengine, ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri ya kukuza michezo ya nchi yetu.
Bila shaka tumeweza kutazama kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imeweza kuzungumziwa hapa na tumeweza kuzungumzia kwa uzuri zaidi kuhusiana na sekta ya michezo kwa jumla, na zaidi Rais Dr. John Pombe Magufuli akiahidi kuweza kuilinda na kuweza kuinua sekta hiyo ya michezo ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Jambo zuri hilo pengine kuweza kutazamwa na ni Tuliona juzi Dr. Mwinyi ambaye ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, naye pia hakuacha kuzungumzia sekta ya michezo, ambapo aliweza kusema kwamba Zanzibar michezo imezorota hususan katika mpira wa miguu. Kwa hiyo jukumu lake kubwa sasa hivi kuhakikisha kwamba anainua tena michezo ya Zanzibar na kurudisha heshima zaidi katika michezo upande wa Zanzibar.
Yeah, unajua kwa Zanzibar kwenye michezo hususan mpira wa miguu, Zanzibar walikuwa bora sana. Miaka hiyo ukirejea timu za Muungano, kuna baadhi ya wachezaji wa Zanzibar walikuwa wanajulikana kabisa, mtu anakuja kwenye timu ya taifa ana nafasi ya kucheza. Kwa sasa hivi wapo baadhi ya wachezaji wa Zanzibar wanapata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa lakini hawachezi Zanzibar. Miaka hiyo, miaka ya 80 mpaka 70, yani walikuwa wanatoka kule kule Zanzibar wanakuja kucheza timu ya taifa. Yani mtu anacheza kule anakuja huko. Sasa hivi utazungumzia Wazanzibari kama kina Faisal Salum anacheza Yanga, kina Mudathir, yani ni watu ambao walikuwa wanacheza timu ya taifa lakini mtu anatoka katika ligi ya Zanzibar.
Ambao wanachezea Yanga.
Na hata timu za klabu za Zanzibar zilikuwa zina ubora mkubwa, yani mpaka ilikuwa inafika hatua hakuna mchezaji ambaye alikuwa anatamani kuja kucheza bara. Kwa hiyo ni wao wenyewe kujitathmini kama hivyo. Rais sasa wa eneo husika ameona, basi tutarajie kwenye miaka hii mitano kuna mapinduzi makubwa ya kimichezo ambayo tutayaona zaidi ya haya ambayo tumeshashuhudia.
Naam, shukrani sana, na hapo ndio tamati ya kuweza kutazama taarifa hiyo ndani ya Uhondo Michezoni. Hii ni Uhondo Michezoni ya UhondoTV. Hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine zaidi, kumbuka tu kusubscribe UhondoTV ili kuwa pamoja nasi kwa taarifa na updates mbalimbali hususan za kimichezo ambazo zitakuwa zimejiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Mimi ni wako ulikuwa nami Top Scorer Right Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Hadi wakati mwingine tena tukutane kuweza kutazama yapi ambayo itakuwa imejiri katika upande mzima wa kimichezo.